Thank you Lord. Thank you Lord. Young man, kuwa makini. Umesikia mambo niliyokuambia eh? Be careful kuanzia marafiki, watu ambao wako karibu unakaa nao. Kwa sababu kuna maeneo ni kama wameshaanza kukufahamu. Sasa hii eneo unaenda kunywa. Sawa? Si umeelewa nilichokwambia? Be careful. Sababu hii ni network ambayo imetengenezwa na hii network, sikiliza. Hem, toa kwanza hiyo music. Sikiliza. Ulevi au roho ya ulevi inashika mtu kwa njia mbili kuu. Njia ya kwanza ni matatizo. Kuna mtu anatamani kuacha lakini anapokutana na changamoto anakimbilia kunywa. Kwa matatizo yake shetani anatumia kumshikilia kwenye hicho kifungo. Cha pili ni marafiki, company, watu wanaomzunguka. Kwa hata akijaribu mkamuombea, ili mradi wale watu wameshamfahamu. Wengine wanajuaga huyu akiwepo ndo mambo safi. Yaani akiwa pale mambo yanaenda vizuri. Kwa kampani yao ndio kitu ambacho namwambia huyo. Sababu hata hii kitu hata mama analalamika kuhusu ni kama binti huyu kuna kwenye mahusiano naye. Put the mic. Unafahamu huko kwenye mahusiano na binti. Kuna binti ambayo uko nayo kwenye mahusiano, si ndio? Huyu binti wewe unaona ni mtu mzuri kwako. Kwa wewe, wewe sema tu kwa wewe unavyoona.
Kwa mimi nilimpenda, niliamini kwamba ni mtu sahihi kwangu.
Kwa wewe uliamini. Hilo jibu zuri. Lakini huna uhakika sana.
Sina uhakika.
Thank you. Mpige makofi. All right. Sasa sikiliza.
Ndio.
Lakini mama hata akikuigizia, mimi sijui kama atakuigizia, lakini hana kibali na huyu binti. Ni kweli sio kweli?
Hapa sijafahamu Pastor.
Anasema sijafahamu. Mpe mama mic.
Jumamosi alisema mama anakuja, sijui nani, nikasema hapana, hapana, sitaki.
Unaona? Mama ananiambia yani ana kibali yani bado. Sijui kama naelewa. Sasa huyu ndio yeye anasema nimempenda, sijui nifanye nini, ni sawa. Lakini leo umekuja hapa mimi nakwambia mimi sikufahamu. Si ndio?
Ndio.
Ninakwambia mama amekosa kibali kwa sababu binti kuna vitu anakuficha. Wewe hujui. Sawa? Kuna vitu kuhusu yeye hujui. Yaani huvijui kabisa. Sasa hivyo vitu ndivyo ambavyo vinanyimaga kibali kwa mtu anayekupenda. Kwa mfano mama akiwa na nia njema na mtu, kama kweli kuna vitu vibaya atakosa tu kibali. Yaani ile first approach atakosa kibali. Kwa kama mama angekuwa na malengo mabaya tu yeye, mimi ningemwambia mama, tena mimi ni mwanga, ningemwambia mama hebu mwachie kijana bwana. Binti yuko vizuri. Lakini nakwambia ukweli saizi, ukiendelea, kama ungeendelea hautasikiliza mimi, hautafika naye pale ambapo unadhani utafika. Kwa sababu kuna vitu vitakushinda. Okay. Hii nikisema nitawakwaza wa mama. Hii siri ya ndani. Hii ngoja kidogo. Sasa hivyo vitu ndio maana sisemi hapa. Utakuwa tayari ukiona vitu kama hivyo ukivigundua. Sasa ni swala la muda utavigundua. Yaani wewe shika tu nilichokwambia, afu vipe muda. Lakini kikubwa ambacho tunadili nacho ni hii connection.
Hapa.
Kwa sababu nilikuwa naona watu huyu wengine ana majina ya ajabu ajabu. Huyu anaitwa huyu dada anaitwa vijina vya kijanja vijanja hivi. Ana vijina vya kijanja janja sijui ni Coleta sijui kitu kama hicho. Ko something. Na mwingine Devi wa kiume. Tena jina linafanana na mwinjilisti. Anaitwa David. Hii ni network ya watu. Rafiki yako wa karibu anaitwa nani?
Rafiki zangu mimi wa karibu wako wengi. Devi, kuna mwingine
Kuna Devi hapo. Haleluya.
wako, yani kuna Devi, kuna Chris, kuna Johnny, wako wengi.
Na katika hao wapo ambao wanapiga lakini wote.
Ndio.
Asilimia kubwa, si ndio? Sasa hii network hii ndio hiyo sasa. Akuta inavuta. Sasa we Bernard ndio jina kirefu, si ndio?
Bennett.
Benedict. Benedict, jina lako leo tunataka tulikomboe. Unapopita pale kwenye mafuta, Mungu akalete kitu fulani ndani yako. Maana moyo wa Mungu upo, ndio maana unatamani hata kumwimbia Mungu. Lakini kuanzia hii company na hii kuingia kwenye mahusiano ambayo mtu ambaye anazidi kuvuruga.
Tatizo hapa ni kundi na huyo mwanamke. Hilo kundi halijali, wanafika mpaka pale kazini, wanafanyaje? Maana huyu sekunde mnaweza mkaongea hapa, wewe niache hivyo vitu. Yuko sawa mama, sawa mzee, nimekuelewa. Macho mekundu.